مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
صل على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه.
قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم.
Msigombane, msichukiane, mshikamane, wanafunzi wote, elimu muitafute, msigombane, msichukiane, mshikamane, wanafunzi wote, elimu muitafute, msigombane, msichukiane, mshikamane, wanafunzi wote, elimu muitafute. Wazazi baba na mama, mali wamekwisha mwaga, elimu uweze pata, musije mukapuza. Wazazi wahangaika, nyie kuwatengeneza, wallahi mukipuza, laana mutaipata. Haya, msigombane, msichukiane, mshikamane, wanafunzi wote, elimu muitafute, msigombane, msichukiane, mshikamane, wanafunzi wote, elimu muitafute. Pongezi tunazitoa, mlezi twamuombea, msingi umeujenga, safari munaianza, maisha yenu kufana, Mola akiwaongoza, machafu mukatenga, kwa mazuri kusifika. Haya, msigombane, msichukiane, mshikamane, wanafunzi wote, elimu muitafute, msigombane, msichukiane, mshikamane, wanafunzi wote, elimu muitafute. Haya, dunia itambua, sio wote wawapenda. Baba mlezi hongera, mapenzi umeonesha, twakuombea kwa Mola, uwe na njema hatima, makazi yaliyo bora, uende ukakuta. Haya, msigombane, msichukiane, mshikamane, wanafunzi wote, elimu muitafute, msigombane, msichukiane, mshikamane, wanafunzi wote, elimu muitafute. Wadogo.
Na wausia msiache kuombea. Sheikh Juma kajitoa, nidhamu kasimamia, wajinga katimua, dini akaifundisha, Karimu na Isa pia swala wakaihimiza. Haya, msigombane, msichukiane, mshikamana wanafunzi wote, elimu mwitafute, msigombane, msichukiane, shikamana wanafunzi wote, elimu mwitafute. Shukurani twazitoa kwa jamii ilo hapa alo yatimiza haya ni yeye Mola Karima. Rabbi taqabali dua, maisha mema kuwapa. Rabbi taqabali dua, maisha mema kuwapa. Haya, msigombane, msichukiane, mshikamana wanafunzi, elimu mwitafute, msigombane, msitukiane, mshikamana wanafunzi, elimu mwitafute. Walimu wetu hakika wanawapenda, basi nanyi msichoke kuwaombea. Walimu wetu hakika wanawapenda, basi nanyi msichoke kuwaombea.
Kwanza kabisa nachukua fursa hii kwa niaba ya uongozi wote wa Khatamul Anbiyaa Institution iliyoko Mti Mmoja, Usa River, Namanga, Bauda, Monduli, Namanga na kote ambapo Khatamul Anbiyaa imeenea. Nachukua fursa hii kuwashukuru wote. Kwanza tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuweza kufika siku hii tukufu ya leo kwa ajili ya kusherehekea kwa mazazi ya bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pili, nachukua fursa hii kushukuru sana walimu wote waliofanya kazi nzuri kuifikisha mpaka shule hii yetu leo hapa, kuanzia chekechea mpaka form 4. Na washukuru sana, na Mwenyezi Mungu inshallah atawalipa. Shukrani za pekee zinataka pia kwenda kwa mheshimiwa ambaye alikuwa afike hapa, mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Mwaisumbe. Nafikiri mmeona hapa jina lake iko vizuri pale, lakini kutokana na shughuli iliyokuwa nyeti kwa ajili yake alibidi kwenda mkoani. Kwa hivyo amemwakilisha ndugu yetu Mheshimiwa Robert Sianteni ambaye ni DC wetu, ni DAS wetu wa wilaya ya Monduli. Tunakushukuru sana mheshimiwa ujio wako, na umetupa furaha kubwa sana, umetupa moral support hiyo ambayo tunahitajia sana. Tukiwa tunapata moral support kutoka serikalini itakuwa ni jambo zuri sana, na tuwe tunaendelea kushirikiana. Asante sana mheshimiwa kwa kuja kwako hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam amezaliwa katika mwezi mtukufu wa Rajab, wa Rabiul Awwal, ambayo mwezi huu wote tunasherehekea furaha ya mazazi yake. Kwa hiyo bado tunayo furaha kubwa sana kwa sababu yeye ni rahmatun lil alamin. Yeye ni rehma kwa ajili ya ulimwengu wote, sio kwa ajili ya Waislamu. Kwa hivyo tufurahi sana na tusherekee sana kwa ajili ya yeye kuzaliwa siku yake, kama vile watu wanavyosherehekea majumbani mwao wanapozaliwa watoto. Lakini huyu ni mtume wetu wa mwisho na ambaye amekuja bu'ithtu liutammimu makarimul akhlaq. Amekuja duniani kwetu sisi hapa ni kiigizo chetu kwa tabia njema aliyokuwa nayo. Ni hadithi ndefu sana, ni historia ndefu sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja duniani kutuongoza sisi. Lakini kwa uchache sana nitazungumzia ili tuendelee na hafla hii yetu ya kuwaaga wanafunzi wetu wa darasa la form 4 ambao tunawaombea waende form 5 na form 6 na maendeleo zaidi, na watoto wetu wa standard 7 ambao wanaokwenda for pre form 1, Mungu akipenda inshallah kesho kutwa watakwenda Kibaha kwa ajili ya pre form 1, wasichana na wavulana watakwenda kwa ajili ya pre form 1, lakini wao hatuwaambii kwa heri, tunawaambia endeleeni na Khatamul Anbiyaa kuendelea katika form, kuendelea form 1 mpaka form 4, na Mwenyezi Mungu inshallah akitupa uwezo na akitujalia tunaweza tukapata maendeleo ya kutengeneza form 5 na form 6, lakini hapo nitaizungumza mbele kwenye mazungumzo yetu. Lakini nilichotaka kusema ni kwamba kwa ajili ya siku tukufu ya mwezi ya siku hii ya leo, hususan kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, salawat. Mheshimiwa anaweza kuniuliza kiigizo ya aina gani alikuwa nayo mtume? Ni mingi sana, lakini nitazungumza mawili matatu ili tuchukue zawadi. Mara nyingi sana naongea na wanafunzi wa shule hapa, lakini leo na wazazi wangu na ndugu zangu, rafiki zangu, wazee wangu wako hapa. Ni zawadi gani tunaweza kupata kutoka kwa mtume? Ni kwamba yeye alikuwa kabla hajatangaza dini ya Uislamu, yeye alikuwa amependwa na mabedui na wasiokuwa kwenye dini, wasiokuwa na elimu, walikuwa wamempenda. Kwa sababu gani? Ya tabia njema yake. Alikuwa na akhlaki nzuri, alikuwa mwaminifu, alikuwa mkweli, alikuwa mtu anapenda umoja, anapenda amani, anawapenda watoto, anawapenda kina mama, anawapenda kina baba, anawapenda wazee, anapenda kuangalia mayatima. Kwa hivyo sisi ni wafuasi wake wa mtume, kwa hivyo lazima sisi ndio tumuige mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kwa kuwa nini? Yeye alikuwa kiigizo chetu. Kwa hivyo kiigizo chetu cha mawili tukichukua tu tutafaulu sana, tukiwa wa kweli na tukiwa waaminifu, basi tutakuwa tumefika mbali sana. Haya mawili tukiyashika vizuri, tutakuwa tumefika mbali sana. Kuna hadithi nyingi sana tukitaka kuzungumza habari ya mtume, lakini leo sio fursa. Mwalimu Juma anazungumza na nyinyi kila leo katika mawaidha, lakini kwa ufupi kwamba tuchukue mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Pia Nabii Isa, sisi tunamuita Nabii Isa, lakini ni Yesu. Leo natoa mtihani, atakayejibu jibu hili nitampa zawadi bila kumkosea. Nataka niwache mgeni rasmi, maana mgeni rasmi najua msomi sana, atakuja kuchukua yeye zawadi hiyo. Nabii Isa ni Yesu. Na Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu vingapi duniani zilizotoka kwa Mwenyezi Mungu? Minne. Nani alisema minne? Anyoshe mkono. Ameteremsha vitabu vinne. Nabii Isa alipewa kitabu gani? Naam? Sasa mmekuwa wengi. Yeah. Salawat. Kwani nifurahi. Kwa nini? Kwa hivyo zawadi wote mtapata, hakuna atakayekosa leo. Kuna zawadi ya wote. Kuna juisi, kuna maji, kuna daftari, sijui kuna nini na nini. Ndugu yangu mwanangu Nasoro ameandaa kwa ajili yenu mambo mengi tu. Kwa hivyo nimefurahi kwamba nimejibiwa Injili. Nimetembea vijiji hizi hapa Alkaria, Losimongori, Nanja, Mti Mmoja, Engoriti, Lepurko, Ngua Zuberi, Lendikinya, Nosurian na mengineo. Nimetoa hiyo, nilishindwa kujibiwa Injili, lakini hapa najua watoto wamesoma, ndio maana ndio wamejibu. Kwa hivyo mnaona faida ya nini? Ya elimu. Ukisoma utaweza kujua mengi. Kwa hivyo Taurat Nabii Musa, Injili Nabii Isa, Zabur Nabii Daud Na Qur'ani ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hizo vitabu zote tatu zimekusanyika, zimo kwenye Qur'ani, na Qur'ani ndio dira ya ulimwengu wote, kiliomo kwenye Injili, kwenye Zaburi, Taurati, zote maelekezo yamo kwenye Qur'ani. Asikudanganye mtu yote kama mtu amekwambia kwamba kunywa pombe inaruhusiwa Waislamu, inaruhusiwa kwa Zaburi au kwa Taurati au Injili. Pombe ni haramu, ni haramu, hakuna itakayobadilika. Kwa hivyo vitu vyote vilivyokuwa kwenye vitabu zile zimekusanyika kwenye Qur'ani. Kwa hivyo sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad na wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salatu wasalam, ni kwamba sisi tufate Qur'ani na tufate mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ndugu zangu, watoto zangu, leo na furaha sana, nimepata wazee wangu wengi sana, walimu wangu wa jirani wamekuja, nimefurahi sana. Kina mama leo wamekuwa wengi, nafikiri na kina baba wapo nje wengi pia. Leo ni furaha kubwa sana kwa ajili ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat. Kwa hivyo wazee wangu na ndugu zangu na watoto wangu na mheshimiwa mgeni rasmi, na mengi nikipata fursa kama hii tunazungumza, lakini sasa kwa sababu muda imetupita sana, kwa hiyo nitazungumza machache ili tuweze kuhitimisha, niweze kukaribisha Mheshimiwa. Shule yetu tokea tumeanza mwaka 98 mpaka leo tumewatoa karibu watoto 150 ambao wamemaliza university form 6, wameoa, wameolewa, wanafanya kazi hospitalini, wanafanya kazi mabenki, wanafanya TRA, wamejiajiri wenyewe, wako tour guides, walimu. Hata hapa tukikuonesha kuna wanafunzi wetu ambao wamesoma kuanzia kama huyu chekechea, wapo mpaka leo hapa ni walimu sasa. Kwa hivyo tuna mafanikio mazuri sana na mengi. Na kitu gani kinachotufanya tuwe tunaendelea? Kwa sababu watoto wa Kimasai ni watoto wazuri. Hebu wapigeni makofi. Alafu watoto wa Masai wana akili nzuri pia, wapigeni makofi. Mbona upige wewe? Kwa hiyo mheshimiwa, chekechea mpaka standard 7 wanasoma hapa kwa shule as a day, na kuanzia form 1 to form 4 wanasoma boarding. Kwa hivyo tuna watoto ambao wanapata mafunzo ya viwili, ya secular education na religion education. Kwa hiyo shule yetu tumeikamata vyote viwili na tuishike viwili. Tukishika moja utaharibikiwa, lazima ushike viwili, kama negative na positive. Hapo umeme iwae, kama ikitolewa negative haiwaki. Kwa hiyo lazima iwe negative and positive, tunakuwa tunayo maendeleo. Kwa hiyo watoto wetu wanasoma dini na wanasoma mambo ya secular education ambayo ndio mfumo wa shule hii. Kwa mheshimiwa, shule yetu pia ni seminari ambayo tumesajiliwa. Sasa ningependa tu kugusia vitu vitatu vinne vinavyotupa changamoto katika shule yetu, hususan suala la watoto wanaolewa katika wakati wa darasa la saba. Mheshimiwa, tuna matatizo kubwa sana hapa. Watoto wa kwetu wakimaliza darasa la saba hawataki kuendelea form 1, wengine wameshakuwa na mimba, wengine wameshapangiwa kuolewa. Ikifunguliwa shule hataenda shule, atakuwa amekwenda kwa mambo zake. Naomba serikali inisaidie, itusaidie tuweze kuwadhibiti hao watu wanaotufanyia vitu kama hivyo, kwa sababu serikali imesema watoto wetu wasome. Kwa hiyo tuna watoto ambao wamefanyiwa vitu kama hivyo na watoto hawako radhi, lakini wazazi wamewalazimisha, na kuna wengine wamejifungua lakini serikali haikutusaidia. Napenda kukwambia wazi mheshimiwa, tunahangaika kuanzia mwenyekiti, mtendaji, vitongoji, mpaka polisi, mpaka wilayani, lakini naona inazimika. Mpaka tunamkamata yule aliyemtia mimba, lakini inazimika. Inapita vipi? Inarukaruka. Watu wananiambia mzee, unahangaika wewe bure tu. Huyu hapa mwalimu mkuu wangu, hawa hapa walimu wangu wote hapa wanaona nahangaika kwa ajili ya watoto wanakimbia. Tunahangaika darasa la chekechea mpaka darasa la saba, Au anafika form 2 au form 3 anakimbia, anaolewa, anawacha masomo. Kwa hiyo naomba sana serikali ifikirie jambo hili, namna gani tunaweza kuidhibiti jambo hili. Jambo lingine na utoro. Utoro ya wanafunzi ni kubwa sana. Tungeomba wazazi tushirikiane vizuri tuweze kuicontrol utoro. Watoto wakiwa na utoro wanakosa masomo, alafu matokeo yao yanakuwa si mazuri sana. Jingine mheshimiwa, tuna matatizo kubwa sana ambayo shule yetu inatuzingiria ni ya wafugaji. Wanaingia wanyama wa punda, wanaingizwa humu, wanaingia ng'ombe kuja kula majani hapa, inakuwa tunapata shida sana, na tukiwakamata tunawapeleka kwa mtendaji, mambo yanakwenda harijojo, hatuoni kinachoendelea, lakini bado tunapata shida. Safari hii tulipata mgeni mmoja rasmi. Mgeni rasmi gani alikuwa hapa? Alikuja hapa Nyati. Salieni Mtume. Aliingia nyati mheshimiwa, nafikiri nikupigia pia hata mkuu wa wilaya anajua na mkuu wa mkoa anajua. Aliingia nyati hapa. Namshukuru sana mheshimiwa Dasi na mkuu wetu wa wilaya na mkuu wa mkoa, waliwapigia simu wahusika, na mimi nilipata fursa ya kuongea na watu wa hifadhi, niliongea na kamishna wao, lakini bahati mbaya wamekuja baada ya kuchelewa sana, mpaka yule nyati akakata barabara. Namshukuru Mungu kwamba hatujapata madhara yoyote. Alikimbia, lakini baadaye alienda akauliwa pale karibu na Walengalenga pale sehemu akauliwa. Lakini ninachotaka kusema mheshimiwa kwamba kidogo naomba sana serikali ituwekee macho pia shule yetu hii ili pawepo na usalama wa hali ya juu inshallah. Mheshimiwa, kama unavyojua mashule zinatiwa moto, mashule wanafanya vibaya, lakini tunasema wote sisi hapa shule hii yetu inakemea kwa wale mashule nyingine wanachotufanyia ubaya. Au wao watoto naikemea. Kwa hiyo tunakemea wale ambao wanaziunguza mashule zao. Juzi juzi iliungua Engutoto ambayo tulikwenda sisi pamoja na Mheshimiwa Dasi, tulishirikiana naye. Tunasikitika. Nini kinachofanyika? Ni wale watoto ambao hawana imani, hawana moyo mzuri, au watu ambao wana nia chafu na shule, hawataki iendelee. Kwa hiyo wanatuharibia mashule zetu. Pia mimi naomba serikali ichunguze sana kwa hao watu wahalifu wanaotufanyia ubaya katika mambo hayo. Mheshimiwa, shule yetu wanaosoma watoto wa darasa chekechea mpaka standard 7, baada hapo wasichana tunawapeleka Kibaha. Mheshimiwa, watoto wetu hawa tunawalea kwa mazingira mazuri, kama unavyoona mazingira wanayopata, wana heshima, wana adabu. Hata wazazi tukiwasimamisha hapa watakwambieni wamebadilika mfumo gani, wako katika hali nzuri. Kwa hivyo nilikuwa naomba mheshimiwa, hawa watoto wetu wakishamaliza standard 7 tunaomba tupewe kwenye shule yetu, waendelee katika mashule yetu, ili form 1, form 2, form 3, form 4 waweze kufanya mazuri kama yale yanayofanyiwa. Lakini wakitoka hapa, nitakupa mfano mwingine. Tusizungumze only dini, tuzungumze maadili. Maadili ndio kitu muhimu sana mheshimiwa. Kwa hiyo wakitoka kwenye maadili ya kiheshima na adabu, wanapokwenda mashule mengine, nikikwambia wale ambao hawajiendeleza Kibaha wamekwenda, tukitafuta habari zao ni habari kubwa sana. Hata sipende kuyazungumza kwa sababu ni watoto wangu wote, lakini ninachokuomba mheshimiwa, hawa watoto wetu wa standard 7 wanaomaliza, naomba wa kiume wapangiwe katika shule yetu ya Mti Mmoja Khatamul Anbiyaa, na form 1 wasichana wapangiwe kwenda Kibaha ili wapate maendeleo mazuri, wapate elimu vizuri, na tunawafadhili hivi sasa hivi kwa ajili ya pre-form 1 only, only pre-form 1 every student. Wameniambia kwamba utawachangia 200,000. Wanafunzi nimekwambia nileteni hela. Kuna wanafunzi wanalipa hela hapa. Kwa hivyo mtu unapopewa msaada inabidi na wewe ushirikiane kuunga mkono kutengeneza umoja wetu na amani yetu. Watoto wetu wanasoma vizuri. Wako wale watoto wa Kibaha form 4 wamekuja, yupo hata mmoja wawili. Mwalimu, kuna wa form 4, form 6 au form 5 msichana hawajafika, tuliwaalika labda watakuja. Lakini ninachotaka kusema mheshimiwa kwamba wanamaliza form 4 wanaendelea vizuri.
Na leo sasa hivi tumewasponsor watoto wawili wanakwenda kuchukua medicine. Wasichana wa Kimasai wametoka Mti Mmoja wakaendelea Kibaha na sasa wanaenda kusomea medicine, mambo ya udaktari. Kwa hivyo shule yetu tunajitahidi sana, hasa tunawapenda watoto wa Kimasai ili wapate kubadilisha mazingira yao. Mheshimiwa, kwa mengi sana ya kuzungumza kwamba hawa watoto wa Preform 1 pia nakupa taarifa ili uweze kujua kuna hawa watu, yani sisemi nyie, hawa watu wanawachochea wakifika Dar es Salaam wanafanya urafiki na majamaa wa Masai kule Dar es Salaam, halafu wanatafuta mbinu ya kumpata maaskari wa getini pale au kumpata metron, wanamrubuni, halafu wasichana wanakwenda toroka, wanakuja wanapata mimba, halafu wanasema wamefanyiwa mimba kwenye shule ya Kibaha. Hakuna msichana aliyefanyiwa hata moja. Waliosoma leo miaka ngapi? Karibu 9. Hakuna aliyepata mimba katika shule, bali taarifa zinapokuja zinakuja kwamba fulani na fulani kutoka Mti Mmoja, kutoka Nanja wamekwenda Dar es Salaam, wamewafuata. Lakini sasa tumewadhibiti, tunawashukuru shule, wamewadhibiti maaskari, wamebadilishwa metron, wamebadilishwa mambo mengi, hakuna njia yoyote ya kuwapata. Lakini naomba pia wazazi wangu wanasikia, Walaigwanani wananisikia, waambiwe watu wa Kimasai, waache hawa, hawa ni malaika, wataolewa siku zao itapofika, wasiwatese wakaharibu maisha yao. Juzi nilikuwa nasikia kwenye mtandaoni, msichana mmoja anarudi nyumbani saa 5 usiku, amekwenda amenunuliwa viatu lenye kisigino mnaita. Mama unaonekana mzuri eh? Ati mamake anamsifu. Badala ya kumuuliza mama, wewe mtoto umetoka wapi? Umepata wapi? Alafu amevaa saa nzuri, alafu amevaa skafu nzuri. Amepata wapi? Hamuulizi. Ah, amependeza. Kwa hiyo wazazi tumewaacha watoto wetu. Tunawasahau watoto wetu. Kwa hiyo watoto alafu wanakwenda zao wanapotaka. Kwa hiyo mtoto anapotoka nje akirudi aulizwe umetoka wapi wewe? Shuleni umekwenda, umerudi umesoma nini? Madarasa umekwenda, umerudi umesoma nini? Lakini hamna. Mzazi ameshughulika na TV, na ameshughulika na simu, kwacha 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 kwacha. Basi. Fungueni masimu zenu mliokuwa mnayo, chafu tupu, shida tupu. Kwa mnakaa nyumbani mnafanya mambo za ajabu, au wanakaa kwenye TV badala ya kukaa na watoto. Jamani, nikwambieni, dunia imeharibika sana. Mheshimiwa anajua tuna matatizo, watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa, wanaume na wanaume wanataka waolewe siku hizi waoe. Lakini namshukuru Mheshimiwa Museveni amesema wale wawili walioana wale amewaweka ndani, hatowatoa mpaka mmoja wao ajifungue. Salawat. Hii ni laana. Hiyo ni nini? Laana. Binadamu hafanyi vitu hivi, hata mnyama hafanyi. Lakini angalia binadamu. Kwa sasa tumekuwa hali imeharibika. Wasichana mnatoka nje, wavulana wanakuangalieni. Wavulana mmekuwa wabaya. Sisemi nyie, nazungumza jumla. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu, tuache maasi, tuache dawa ya kulevya, tuache pombe, tuache mabangi. Kina mama na baba mnanisikiliza, tuache nini? Pombe. Hebu niambieni pombe zi. Ah, mbona sio wote? Pombe zi. Ah, bado wengine kumbe mnataka. Pombe zi. Kwa hivyo pombe yote leo tunafuta, hakuna pombe tena. Sawa wazee wangu, kina mama na baba. Leo tunamwambia Mwenyezi Mungu, tunasema nini? Al-Amin na As-Siddiq. Tuache ili tuwalee watoto wetu, tunashindwa. Mwangalie mzee Said hapa amesema mtoto wake amezungumza. Mtoto wake amesoma mpaka leo yuko university amemaliza, mwingine amemaliza, na mwingine amemaliza, mwingine anafanya kazi, mwingine yuko Zanzibar. Ni watoto ambao wametoka kwenye mila ya Kimasai. Kwa tuwe watoto wazuri kama kina Hassan Sailepo na wengineo. Watoto 19 walitoka mechi ya kwanza. Watoto wazuri. Kwa hiyo na nyinyi mimi naamini kwamba mnaotoka hapa shuleni ni watoto wazuri inshallah. Mheshimiwa, kama nilivyosema kwamba tuna mazungumzo mengi sana, lakini cha kufikiria ni kwamba wazazi ni muhimu sana. Hapa wazazi ni walimu. Walimu wanafanya kazi nzuri sana. Wazazi ni walimu, walimu ni wazazi, sisi ni wazazi, madaktari ni wazazi, Na wazazi ni wazazi. Kwa hivyo wazazi, naomba muangalie watoto wenu, na mnapoitwa kwenye vikao muwe mnahudhuria. Watu hawahudhurii vikao, na kwa shida sana tunapata matatizo sana sana kwa ajili ya watoto wetu wanakuwa watoro sana. Mheshimiwa, kama nilivyokuambia kwamba tunao matatizo mengine kubwa sana ni ya maji. Maji, mpaka juzi tumetembea sehemu mbalimbali kuangalia mradi wa maji unapopatikana. Nimezungumza na waziri juzi kwenye simu, tukakaa kikao cha AWASA Arusha na kabineti yao watu 9, tukazungumzia, wakanielekeza kuna tenki la milioni 10 ime. Mtoto mwingine anakuja ananiambia mimi sijaoga leo mwezi mzima. Hebu niambieni jamani, haiumi roho hiyo? Kwa hivyo nani anataka iwe hivyo? Hakuna. Kwa hiyo tunamuomba leo, Mheshimiwa yuko hapa anatusikia, tunamuomba Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyofanya ya Tanzania yetu. Mungu ampe umri mrefu, Mungu ampe afya, Mungu ampe upeo zaidi na aendelee kudumisha amani yetu. Atutizame na sisi watu wa hizo vitongoji nilizosema 13 hawana maji, vitongoji 13. Twende mheshimiwa tukaangalie kwenye bwalo, nalo iko kwenye chupa nimeweka maji, ni nyeusi, huwezi kunywa, tope, hata wanyama wameshindwa kunywa. Kwa hiyo nakuomba leo mheshimiwa, umekuja, naomba ufikishie DC na RC na wengineo, ifike salamu zetu za kutaka kusema kwamba sisi tunasikitika sana, tuna majonzi mengi kwa furaha ya leo Mtume tunasema Mwenyezi Mungu, baraka siku ya leo na kesho, hebu tuone huruma, ututeremshie mvua zilizokuwa za kheri. Amin. Kwa hivyo wote na nyinyi watoto wadogo, mkiomba kwa Mwenyezi Mungu atakusikieni madua yenu, nyinyi ni malaika. Kwa hiyo kila siku muamke muombe Mwenyezi Mungu. Mwisho kabisa, watu wameacha ibada, wameacha kusali, wameacha kwenda kanisani, wengine hawaendi msikitini. Naomba sana tukamate kamba ya Mungu. Leo hakuna watu tunaishi, kila siku tunazika. Juzi tumemzika kijana wa miaka 18. Wiki iliyopita jamaa wa miaka 34, mwingine miaka 60. Nani anajua tabaki? Hakuna mtu anayejua tabaki lini. Leo kesho unaweza kuondoka dunia. Kwa hiyo tumpende Mungu, tumwabudu Mwenyezi Mungu, tuwapende wazazi wetu. Hakuna kitu kizuri sana kama kuwapenda wazazi wako wawili. Wabilwalidaini ihsana, wafanyieni wema wazazi wenu wawili. Nyinyi mnakwenda majumbani form 4 standard 7 mtamaliza, mtapata likizo, nendeni mkawalee wazazi wenu. Mimi najua leo babangu mamangu hayupo, najua nakosa nini. Kwa nyinyi mliokuwa mna wazazi, mkawalee wazazi wenu, mwapende. Mkiamka asubuhi, mbusu mkono wake, mbusu miguu yake, mtapata pepo ya Mwenyezi Mungu. Hakuna pepo nyingine, ya mingine yote haya ya dunia tutapita. Leo tupo, kesho hatupo. Kwa hiyo wangu, ndugu zangu, kwa haya machache naomba tu niseme kwamba shughuli ya leo naamini kwamba Mwenyezi Mungu ameiwekea baraka na ataendelea kutuwekea baraka katika shule yetu insha Allah. Mheshimiwa, hapa tunayo matatizo nyingine ya ufagaji kama nilivyokuambia. Naomba sana hiyo ichukue kwa waheshimiwa wenye viti na watendaji waweze kutusaidia ili tuweze kuishi vizuri, mimea yetu iishi vizuri. Tunataka kutengeneza bwawa ili tuweze kuweka maji, maji yamwagiwe miti, miti iweze kuota, lakini inashindikana kwa sababu miti yetu yote yanaliwa na wanyama. Kwa hiyo nakuomba sana mheshimiwa, hiyo uichukue very serious, iwe ndio changamoto kwa ajili ya kijiji chetu cha Mti Mmoja ili tuweze kuishi na amani kabisa. Watoto wetu wa chekechea tunaanza kwa register. Naomba sana mwalimu mkuu wa primary Mwalimu Sendo Irita na mwalimu wa chekechea aliyopo pale Nanja, tunawasema watoto wachache wa chekechea waandikishwe ili tuwapimie uniform waweze kuanza shule kwa mapema. Chukueni fomu wajaziwe watoto waweze kuja katika shule kwa wakati wao ili tuweze kuendelea. Mwisho kabisa, wazazi, watoto tunaotaka sisi hapa shule ni wa Kimasai. Tukiwakosa darasa la form 1 wa Masai, inabidi kwenda kuchukua sehemu nyingine. Lakini tukipata wa Kimasai ile inakuwa wote wako katika same level, wanakuwa na, kama nilivyosema kwamba kila mmoja anakuwa na wanasema mentality zao zinalingana. Kwa hiyo tungeomba sana wazazi wenye watoto wa darasa la 7, Nawashukuru wale waliokuja kutoka vitongoji tofauti tofauti, nilizungumza huko pia, kwa watoto wao wawalete, inshallah tutawapokea. Baada ya kusema haya, nawashukuruni wote, nawashukuru mashehe kutoka Monduli, kutoka Usa, kutoka Namanga, kutoka mjini Arusha, kutoka sehemu zote waliokuja kushirikiana nasi, nawashukuru sana. Nawashukuru wote mliokuja hapa, na shukrani kubwa zaidi inakwenda kwa walimu wa shule yetu waliofanya kazi nzuri kuiendesha shule yetu. Naomba wote kwa pamoja tunyoshe mkono inshallah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahla wa tuzillu biha an-nifaq wa ahla wa taj'alna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie kila la kheri hapa duniani na kesho akhera. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie mvua za kheri. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie upendo na ushirikiano katika vijiji zetu zote hizi 13, kubwa tunapendana insha Allah. Mwenyezi Mungu ujalie wanyama wetu wapate maji. Mwenyezi Mungu ajalie wakina Masai, kina mama na kina baba wakae kwa mapenzi na watoto wao wale vizuri. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu Mheshimiwa Das kwa kuja kwetu hapa leo, Mheshimiwa RC, DC na wote wale ambao wanatushirikiana wako katika kuongoza serikali, hususan mawaziri na rais wetu Mama Samia Suluhu, tumuombee afya. Mwenyezi Mungu tuepushe na ugonjwa iliyoko duniani, na kuna ugonjwa inasemekana imefika Uganda. Tumuombe Mwenyezi Mungu hii Ebola iondoke Uganda na iondoke kote duniani inshallah, ili tuweze kuishi kwa amani na kupendwa. Wale Mwenyezi Mungu aliowachukua wako kwa Mwenyezi Mungu wameshatangulia mbele, Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema. Walioko hospitali awape afya, walioko majumbani wanaumwa Mungu awape afya, waliokuja hapa wote Mwenyezi Mungu awape umri na afya. Mwenyezi Mungu atuletee amani na upendo wetu wa kudumu insha Allah. Na Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania yetu, Afrika yetu, Arusha yetu, mti moja yetu na kote pale ambapo wanaoishi binadamu. Mwenyezi Mungu endeleza kutupa amani na upendo. Asanteni sana, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kusema haya, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Das, aweze kutoa nasaha zake na kutupa busara zake kama hivyo amekaa, ameshasikia wengi waliozungumza. Kwa hiyo inshallah, Mheshimiwa, karibu sana.
Hussein Mukhtar na kaka yetu Abdallah Hussein Mukhtar, viongozi wote mlio meza kuu, shehe wa wilaya alikuwepo, naona ametoka, shehe mkuu wa taasisi ya Katimul, shehe wa Namanga, shehe wa Usa, shehe wa Mbauda, katibu wa BAKWATA Monduli, imamu wa msikiti Beko, viongozi wote wa serikali ikiwemo mwenyekiti wetu wa kitongoji, watendaji wenzangu, malaigwanani, wazee, ndugu zangu wapendwa sana, wazazi mliofika hapa leo, wanafunzi wa shule hii, wakiwemo wale ambao wamemaliza masomo yenu ya kidato cha nne na wale ambao wamemaliza masomo yenu ya darasa la saba kwa maana ya shule ya msingi, wanafunzi wa madrasa taasisi yetu ya Arusha, wanafunzi wote mnaosoma hapa mnaobaki kwa maana ya darasa la awali na shule ya msingi la kwanza mpaka la sita na wale wa kidato cha kwanza mpaka cha tatu. Asalamu alaykum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa viongozi wa meza kuu, mabibi na mabwana, na mimi nijitambulishe kwenu. Naitwa Robert Siantemi, ni katibu tawala wa wilaya ya Monduli.
Na leo nimetumwa kumwakilisha mkuu wangu wa kazi Mheshimiwa Frank Mwaisumbe, mkuu wetu wa wilaya ya Monduli. Naomba tumshangilie DC wetu. Ilikuwa tuwe naye leo hapa, lakini ana majukumu mengine ya kitaifa. Mheshimiwa Mkurugenzi na viongozi wa meza kuu, na waona vijana hapa kwa kweli wamechoka, wamesubiri muda mrefu, lakini niseme machache. Nikianza kuwapongeza sana wewe mwenyewe mkurugenzi na viongozi wote wa taasisi hii, mmekuwa watu wema. Narudia tena, Mr. Gulam, umekuwa mtu mkarimu, mtu muungwana, ambaye wewe na taasisi yako mnafanya kazi nzuri ya upendo, kazi ya umoja, lakini kazi ya kutoa huduma kwenye jamii. Mnatoa huduma nzuri ya kielimu, lakini mnatoa vile vile misaada, na pale tunapokuwa na shughuli za serikali za kimaendeleo mnatusaidia, na tunapokuwa vile vile na maafa au matatizo ya kijamii pia mnatusaidia. Kwa hivyo ndugu zangu wa taasisi hii mkiongozwa na mkurugenzi, tunakushukuruni. Mungu awape afya njema na maisha marefu. Mungu awabariki sana. Lakini niwapongeze vijana mlioimba shairi na wale wa kaswida. Hongereni, mmeonesha kwa kweli burudani nzuri ambayo ina mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Hongereni sana vijana.
Salawat. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Siku hii ya leo ni siku muhimu sana kwetu na ni siku ya kuzaliwa kwa Maulid, ni siku ya Maulid, sherehe ya Maulid ya kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad. Lakini imekwenda sambamba na tukio hili la mahafali ya kidato cha nne na wale vijana wanaomaliza darasa la saba. Ni tukio zuri, sitaki kuzungumza mazuri yote yaliyosemwa kuhusu Mtume Muhammad aliyekuwa kiongozi mwema, mtu wa watu, aliyewafundisha Waislamu upendo, ukarimu, uungwana, huruma. Na hili kwetu ni fundisho kwamba katika maisha yetu ya hapa duniani wote sisi wazazi, viongozi, wanafunzi, tunapaswa kuishi kwa upendo, tumuenzi mtume wetu Muhammad kwa kuishi kwa upendo, kuishi kwa uaminifu, ili kuifanya dunia yetu dunia ya amani na upendo. Lakini tukio hili pia linakwenda sambamba na tukio la kitaifa lililotokea juzi tarehe 14 ya mwezi wa 10, ambapo taifa letu la Tanzania lilikuwa likiadhimisha miaka 23 ya kifo cha baba wa taifa la Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye siku hiyo ya tarehe 14 alikuwa pia anatimiza miaka 100 ya kuzaliwa kwake. Alizaliwa mwaka 1922. Nikasema ni vizuri walau tukatumia dakika moja ya kumfahamu Mwalimu Nyerere ni nani. Mwalimu Nyerere ndiye aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanganyika na baadaye Tanzania. Ndiye baba wa ukombozi na shujaa wa Afrika aliyejenga misingi imara ya taifa letu la Tanzania, misingi ya umoja, misingi ya upendo, misingi ya amani, misingi ya mshikamano. Leo misingi yake hii ndiyo imelifanya taifa la Tanzania liendelee kuheshimiwa duniani kote. Mataifa mengi duniani, mataifa mengi barani Afrika yanakuja kujifunza Tanzania. Mwalimu Nyerere aliacha misingi imara Na ndiyo maana leo Tanzania kuna makabila zaidi ya 120, lakini hakuna ukabila, hakuna ubaguzi. Ndio maana leo Tanzania yetu kuna dini, kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna wasioabudu, lakini taifa letu ni moja. Naomba tumpigie makofi Mwalimu Nyerere na kumshangilia sana. Kwa hivyo vijana mnaoendelea na masomo na wale mnaomaliza masomo yenu, tuige mfano mzuri wa Mwalimu Nyerere ambaye kupitia uongozi wake walipatikana viongozi wengine wazuri kabisa. Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, Mzee Magufuli, na sasa tunaye rais wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye anafanya kazi nzuri ya kuliongoza taifa letu. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu amzidishie hekima na busara. Mama yetu anafanya kazi kubwa sana, anazunguka kwenye mataifa mengi kututafutia misaada wa Tanzania, kututafutia marafiki, kututafutia wafadhili, kutuletea mikakati ya kimaendeleo. Nitumie nafasi hii pia kuwaomba sana watoto wa kike, msome kwa bidii, muige mfano mzuri na tabia njema ya Mama Samia Suluhu Hassan, aliyelelewa vizuri katika maadili ya kimungu, akalelewa vizuri katika maadili ya elimu. Ndiyo maana leo ni rais wa nchi yetu. Kupitia hadhara hii tunamuomba Mwenyezi Mungu siku moja watoto wa kike hapa kwenye shule hii, pengine siku moja muje muwe marais, muje muwe madaktari, mje mfanye kazi kubwa kama anayoifanya mama. Lakini vile vile hata kwa watoto wa kiume mfanye vizuri ili muendelee kuienzi shule yetu. Jambo la msingi sana, ndugu yangu mkurugenzi, viongozi wa dini, mashehe na mlio meza kuu, ni nidhamu. Hakikisheni mnakuwa watoto na wanafunzi wenye nidhamu, wenye maadili, wenye upendo, wenye utiifu, wenye kusoma kwa bidii na kutafuta maarifa kwa juhudi. Watoto wenye kuheshimu wazazi wenu, watoto wenye kuheshimu wakubwa na wadogo. Mkifanya hivyo, ndoto zenu zitafunguka. Kupitia ndoto zenu na nidhamu yenu, tutapata madaktari na watabibu, tutapata wanasheria, tutapata marubani na warusha ndege, tutapata viongozi wa dini, tutapata wahandisi, tutapata wanasiasa, tutapata mabwana kilimo na talanta nyingi ambazo Mwenyezi Mungu amempa kila mmoja wetu, ili mradi amuombe Mungu, lakini awasikilize vizuri walimu. Mheshimiwa Mkurugenzi na viongozi wetu wa meza kuu, nimefurahishwa sana na taarifa yenu, hasa kuhusu mafanikio ya shule, hasa kuhusu ufaulu. Vijana wanafaulu katika kiwango kizuri kabisa, lakini tunayo changamoto moja kama Tanzania, kama Afrika, kubadili sasa ufaulu huu, kuboresha mitaala yetu ili watoto wanaotoka hapa wanapomaliza masomo yao, elimu wanayoipata iweze kuwapa stadi za kazi, stadi za maisha, badala ya kusubiri sasa kuajiriwa, wao wazalishe ajira. Kwa Kiingereza tunaita job creation. Hii ndiyo changamoto kubwa tulio nayo kwenye nchi za Afrika, kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tunampongeza rais wetu Mama Samia, anafanya kazi kubwa na nzuri, anajenga madarasa, anajenga hospitali na miundombinu mingi mizuri. Tumpigie makofi Rais Samia. Lakini pamoja na ukweli Tuendelee kumsaidia na kumshauri na kuendelea kutoa elimu ambayo itajielekeza zaidi katika kuwasaidia watoto wetu wa Kitanzania, wakiwemo vijana wetu hapa wa Katumeni, kwamba mtu anapomaliza masomo yake, haijalishi ni darasa la 7, chuo au sekondari, aweze kujiajiri. Si tu kujiajiri, atengeneze ajira walau ya watu 100. Mtu mmoja azalishe ajira ya watu 100, mtu mmoja azalishe ajira ya watu 50, mtu mmoja kwa uchache azalishe ajira ya watu 20. Changamoto hii tulionayo, Mheshimiwa Mkurugenzi na viongozi wa meza kuu, tuliirithi kwa wakoloni kwamba wakati wanatuletea elimu ile, walituletea elimu ambayo ililenga zaidi sisi kuajiriwa badala ya kujiajiri. Kwa hiyo pamoja na kazi kubwa na nzuri tunayoifanya, tutambue kwamba tunapaswa kumwenzi baba wa taifa na marais niliowataja katika juhudi zake za kuipeleka nchi yetu kwenye ulimwengu wa nchi za dunia ya kwanza, dunia ambayo tutakuwa na usawa, tutakuwa na umoja, tutakataa ubaguzi na tutakataa ukandamizaji. Zimezungumzwa changamoto. Changamoto siku zote, ndugu zangu viongozi wa meza kuu na viongozi mlio hapa na wanafunzi, zipo katika jamii ya mwanadamu na hazitakwisha, lakini tunachotakiwa kukifanya ni kuzipokea changamoto hizi, kuzifanyia kazi hatua kwa hatua, lakini kuzigeuza changamoto hizi kuwa fursa za kimaendeleo. Ziko changamoto nyingine zinaletwa na maendeleo, lakini ziko changamoto nyingine zinaletwa na kutokuwepo kwa maendeleo. Kama Mwalimu Nyerere alivyowahi kusema, tunao maadui watatu wakubwa: ujinga, umaskini na maradhi. Lakini Mwalimu Nyerere akasema pia, ili tuendelee tunahitaji mambo makubwa manne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Changamoto hizi sisi kama serikali tunazipokea. Liko swala la vitabu limezungumzwa hapa. Swala hili nalipokea Mheshimiwa Mkurugenzi, nitamfikishia Mheshimiwa DC, lakini vile vile tunao maafisa elimu wetu, afisa elimu sekondari, afisa elimu msingi na hata wadau wengine wa maendeleo. Pengine sasa wakati umefika. Juzi Mheshimiwa, tulikuwa na kongamano pale Nelson Mandela la kumbukizi ya hayati baba wa taifa na maendeleo ya elimu. Tumekubaliana sasa itaundwa tume ya mkoa itakayoratibu shughuli zote zinazofanywa shule za sekondari na vyuo pamoja na kushughulikia changamoto za elimu. Nadhani moja ya kitu ambacho Mheshimiwa Mkurugenzi nitakichukua ni namna ya kuhakikisha kwamba vitabu hivi vya kiada na ziada vinapatikana kwenye shule zetu ikiwemo shule yetu, kwa sababu vitabu ndio vitendea kazi muhimu kabisa.
Pigeni kofi mheshimiwa.
Lakini ukiacha swala la vitabu, limezungumzwa swala la maji. Na kweli maji, ndugu zangu viongozi, ni uhai. Lakini lazima tutambue pia kwamba nchi yetu na bara letu la Afrika ni nchi zinazoendelea. Tutaendelea kuzitatua changamoto pole pole. Sasa tukianza na maji, ni kweli kwamba wilaya yetu ya Monduli ni wilaya ya kifugaji, iko kwenye mazingira ya ukame. Lakini ni kweli kwamba kwa sasa kuna mradi mkubwa sana wa kitaifa ambao ndani nadhani ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja utakuwa umekidhi matakwa na kutoa jawabu la changamoto ya maji. Kama mnafuatilia vyombo vya habari, msemaji wa serikali alikuja nadhani miezi miwili iliyopita. Kuna miundombinu mikubwa sana ya maji, ni mradi mkubwa sana wa mabilioni ya fedha ambao utahudumia mkoa wote wa Arusha, lakini pamoja na wilaya zote za pembezoni ikiwemo wilaya yetu ya Monduli na wilaya yetu ya kifugaji.
Jambo la msingi ni wahakikishie kama kiongozi wa serikali kwamba changamoto ya ukosefu na uhaba wa maji itapatiwa ufumbuzi. Kikubwa ni kuvuta subira, kikubwa ni kuwa wavumilivu. Kama nilivyosema, tutaendelea kutatua changamoto hatua kwa hatua. Limezungumzwa swala la utoro. Wazazi tusaidiane sana. Mafanikio ya elimu yanasababishwa na umoja kati ya viongozi wa serikali, viongozi wa dini, lakini vile vile wazazi. Nilikuwa nazungumza na mkurugenzi hapa. Kuna hili swala la utoro wa rejareja. Tusaidiane sana wazazi, na bahati nzuri kuna viongozi hapa. Hawa watoto wanaonekana wana njaa, naweza mkaruhusu tu hawa wakaendelea. Nimalizie dakika chache kwa hawa wanafunzi ambao kidogo wako machua. Kama tunaona wanapata shida, anaweza wakatoka polepole.
Si mnangoja zawadi nyie watoto? Basi kaeni kimya.
Tunapozungumzia swala la utoro, wazazi tunaomba mtupe ushirikiano mkubwa. Nitumie nafasi hii kuwaagiza viongozi wa serikali walio hapa na wakuu wa shule, kuna walimu wakuu, kuna viongozi wa vijiji, kuna watendaji. Mzazi yeyote ambaye atabainika kutokutoa ushirikiano kwa walimu, kutokutoa ushirikiano kwa viongozi wa serikali, tutamchukulia hatua za kisheria, kwa sababu swala la elimu ni vita ya ukombozi, vita ya kuhakikisha kwamba tunajenga taifa letu, tunakuwa na maendeleo, tunawapiga vita hawa maadui ambao Mwalimu Nyerere aliwasema. Kwa hivyo niwaagize sana viongozi wote wa serikali mlio meza kuu na wale mlio kule kwa wananchi wa kawaida, kwanza mtuletee mpango kazi wenu katika eneo hili la kata ya Sepeko na Lepurko na maeneo mengine, kwamba uje mpango mahususi wa namna ya kudhibiti tatizo la utoro, kwa sababu hatuwezi kukubali, Mheshimiwa Mkurugenzi na Mheshimiwa viongozi wa meza kuu, kuona mataifa yaliyoendelea wao mitaala yao watoto kama hawa wadogo wanafundishwa kutengeneza magari, wanafundishwa kutengeneza ndege, wanafundishwa kutengeneza majenereta, wanafundishwa kwenda kuishi sayari za juu. Alafu leo sisi tutakimbizana na utoro. Ni lazima tuumie na tutambue kwamba bado tuna safari ndefu itakayochukua miaka mingi, lakini itakayochukua karne na karne. Sasa badala ya kuzungumzia mambo mengine makubwa kabisa ya msingi, kupeleka watoto wetu wapate scholarship, wakasomee taaluma zingine kubwa zaidi, sisi tunahangaika na utoro. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kusema wazazi ambao hamtatoa ushirikiano kwa watoto wetu ambao ni taifa la leo na taifa la kesho, tutawakamata, tutawafikisha mahakamani na tutawafungulia mashtaka kwa kosa la uhujumu uchumi, kwa sababu mtoto unapomhujumu akashindwa kwenda shule, matokeo yake ni kwamba utakuwa umehujumu uchumi wa taifa letu. Mmezungumza swala la ndoa za utotoni, masuala ya mimba na hata matukio mengine tu haya ya ukatili wa jinsia. Kwa sasa serikali ya mama yetu Samia, rais wetu, imejielekeza katika kujenga ustawi wa jamii, ustawi wa watoto wetu na vijana, lakini ukiwemo ustawi wa watoto wetu wa kike. Nitumie nafasi hii pia kutoa maelekezo kwamba kesi zote au mashauri yote yanayohusu masuala ya unyanyasaji wa jinsia, masuala haya ya ubakaji, masuala haya ya ulawiti, masuala haya ya udhalilishaji, serikali haitayafumbia macho. Changamoto kubwa tulionayo, Mheshimiwa Mkurugenzi na viongozi wa meza kuu, ni namna wakati mwingine ya kushughulikia mashauri haya. Wakati mwingine, Mheshimiwa Mkurugenzi, sheria na haki ni vitu viwili tofauti. Haki inalinda na kutetea maslahi ya wananchi, lakini sheria inatumia mifumo ya kimkakati kuzalisha haki. Kwa hiyo wakati mwingine katika mifumo hii inachohitajika ni ushahidi, lakini kama serikali tutaendelea kufuatilia, kwa sababu serikali pia tuna mfumo wetu wa kufanya kazi, lakini tuna mfumo wetu pia wa kuwafuatilia mahakimu ambao wengi wanafanya vizuri, lakini tunaodhani kwamba wanatukwamisha, Tutaendelea kulifanyia kazi. Nikuhakikishie tuna chombo kinaitwa Kamati ya Maafisa ya Maadili au Kamati ya Maafisa wa Mahakama, ambayo Mheshimiwa DC ndiyo mwenyekiti, na tuna utaratibu wetu wa kufuatilia mienendo ya mahakimu. Lakini jambo la msingi ni elimu. Ukiacha haya mambo ya mimba ambayo yanasumbua, masuala haya ya ndoa za utotoni na lile ulilozungumza la Kibaha kule, tuendelee kutoa elimu. Kwanza sisi wazazi, viongozi wa dini, viongozi wa serikali na wazazi wenyewe. Silaha kubwa kabisa ya kuondoa ujinga na silaha kubwa ya kuondoa matatizo haya ya unyanyasaji wa kijinsia, mimba za utotoni na masuala ya ndoa za utotoni ni elimu. Hapa hapa, Mheshimiwa Mkurugenzi, tungeweza kuunda kamati ndogo itakayosaidiana na kamati ya maendeleo ya kata, tunaita ile WDC, tukatafuta wadau wengine wa maendeleo. Kwa pamoja tukawa na mkakati, tukawashirikisha pia madiwani wale akina mama wa viti maalum. Tukawa na kampeni ya kupita shule kwa shule, zile za msingi na zile za sekondari. Ninaamini kabisa kwamba tatizo hili kwa kiasi kikubwa sana litapungua. Jambo la msingi ni elimu, na nyinyi mtusaidie sana vijana ambao mtaendelea na masomo ya juu, na nyinyi ambao mnaenda darasa la mnaoenda kidato cha kwanza. Kampeni hii ni ya kila mtu, tusimwachie mtu yoyote, kwa sababu iko siku tutaulizwa na Mwenyezi Mungu kwamba tulipokuwa duniani, tulipokuwa walimu, tulipokuwa viongozi wa dini, wanasiasa au wananchi wa kawaida au wazazi, tulichukua hatua gani kuhakikisha watoto hawa hawapati mimba wakati wa shule, watoto hawa hawafanyiwi vitendo vya ajabu na visivyofaa. Ni kweli umezungumza vizuri kabisa Mr. Gulam kwamba dunia ya sasa pia inaandamwa na ubeberu, na kwamba sio kila jambo zuri ambalo tunatamani kulipata wenzetu wanapenda tulipata. Tuombee amani nchi yetu, lakini kila kijana na kila mzazi awe askari wa mwenzake ili kuendelea kulinda maadili mazuri ya taifa letu, maadili mazuri ya dini, maadili ya jamii, na kwa kufanya hivyo taifa letu litasonga mbele. Lakini na kuhakikishia hili nalo tunalichukua. Kwa sababu muda umekwenda sana na sikutaka kuzungumza mambo mengi sana, nimalizie tena kwa kuwashukuru. Nimepewa kazi hapa ya kutoa vyeti ambavyo vitakuwa ni ushahidi na kumbukumbu yenu kwamba mmehitimu masomo. Lakini niwaambie vijana wangu, kuhitimu masomo ni hatua moja. Mnakokwenda, mnakwenda sasa kwenye ulimwengu na uhalisia wenyewe. Wote mnaomaliza darasa la 7 na mnaomaliza kidato cha 4 na mnaobaki, muendelee kuwa watoto na vijana wanyenyekevu, muendelee kuwa vijana wapole, muendelee kuwa wacha Mungu, mkashirikiane vizuri na walimu, muwaheshimu walimu wenu. Mtakaofanikiwa kuendelea na masomo ya kidato cha 5 na cha 6, muhakikishe mnatumia vizuri huo mwanya wa miaka 2 ili muweze kufaulu na kuendelea zaidi. Na wale mnaokwenda kuanza kidato cha kwanza, tunaombea kwa Mwenyezi Mungu. Limezungumzwa hapa swala zuri na mkurugenzi, lile la kutafuta mwendelezo, kwamba vijana wanaomaliza darasa la 7 tafuta uwezekano waendelee na taasisi hii kwa maana ya kidato cha kwanza, na wale pia watoto wa kike wanaomaliza, kwa sababu hapa ni boarding wavulana, waangalie uwezekano wa kuwapeleka Kibaha. Sitaki kuahidi, lakini nalichukua kwa maana ya kwamba pengine tuwatafutie mwendelezo mzuri, kwa sababu tayari mazingira haya ya malezi ya dini, malezi ya seminari wanayafahamu. Kwa hiyo nadhani ni wazo zuri kwamba badala mtoto kumbadilisha tena kumpeleka mazingira mengine, akiendelea na mtiririko huu huu inaweza ikawa ni nzuri. Tutamshauri Mheshimiwa DC, tutamshauri afisa elimu mkoa na afisa elimu msingi na sekondari, tutafute namna nzuri zaidi ya kulifanyia kazi. Liko swala la wanyama na miingiliano hii ya wafugaji kwenye eneo letu. Ni kweli kwamba kihistoria wilaya yetu ya Monduli ni wilaya ambayo imepakana na shoroba za wanyama. Kwa nchi zilizoendelea, Mheshimiwa Mkurugenzi na viongozi wameweka utamaduni na utaratibu maalum ambapo Kuna maeneo ya wanyama peke yake, na kuna maeneo ya makazi peke yake, na kuna maeneo ya wakulima peke yake, na kuna maeneo ya uzalishaji mali peke yake. Kwa Kiingereza wanaita special economic zone. Matatizo kama haya hayapo. Lakini pamoja na ukweli huo, sisi tunayo idara ya wanyamapori ambayo imekuwa ikifanya kazi kubwa, lakini bado tunazo changamoto kubwa sana za kuona kwamba tunalitatua tatizo hili. Ni tatizo la kimfumo, ni tatizo la kihistoria na ni tatizo la kijiografia. Lakini katika kulijibu kisayansi, la kwanza ni kuhakikisha kwamba mnatafuta uwezekano, mheshimiwa, wa kuweka fence, wa kuweka uzio. Lakini uzio huu ni gharama. Lakini nazungumzia mikakati inayoweza kuwa ya kisayansi kwamba ukatafuta uzio, lakini katika uzio huu ukawa wa kisasa kidogo, tukatafuta namna ya kuzungumza na wafadhili, ule uzio ukawekewa nishati ambayo mnyama akikaribia ina sense, inajaribu kumpiga shot kidogo ya kumrudisha nyuma. Kwa hiyo kabla mnyama hajaweza kufika umbali wa mita 1000 au umbali wa kilomita 5 kutoka kwenye taasisi ya shule, basi kunakuwa na chip inayopiga kelele, lakini inayomrudisha yule mnyama asiweze kufika hapo. Ni njia za kisayansi na njia za kisasa, kwa sababu dunia nayo imebadilika. Lakini hili linahitaji teknolojia, na juzi kwenye ile taasisi ya wadau wa elimu pale Nelson Mandela walizungumza hiyo teknolojia. Kwa hiyo naomba tukitoka hapa, Mheshimiwa Mkurugenzi, tukutane, nikukutanishe na profesa wa chuo kikuu cha Nelson Mandela, tuone teknolojia hii inaweza kufanya kazi katika namna ipi na katika mazingira yapi. Lakini kama serikali tunaendelea kufanya kazi kwa karibu na taasisi zote, na inapotokea kuna wanyama waharibifu au kuna mifugo, tupeni taarifa. Lakini niwaagize viongozi mlio hapa, kuna mwenyekiti wa kitongoji, sitaki kukusimamisha kwa sababu muda hautoshi. Wapeni ushirikiano walimu, mhakikishe kwamba mifugo haizururi ovyo na haingii kwenye maeneo ya taasisi. Tunatambua wazi kwamba unapokuwa na mifugo unatakiwa kupeleka mifugo yako kwenye maeneo ya malisho. Kama unaona mifugo inakushinda, basi fuga kisasa. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Gula, inapotokea kwamba mifugo wameingia, mwakamate, maana ni kinyume na utaratibu. Mtakapowakamata, nipigieni simu mimi, pigieni simu DC, mpigieni simu OCD, wapigwe faini. Najua uchumi wa Masai na jamii za kifugaji ni mifugo, lakini lazima sasa tutafute utaratibu mzuri kwamba kufuga kwako kusiathiri shughuli na uhuru wa watu wengine. Mwisho kabisa, nitoe tangazo la serikali kwamba ninazungumza sasa kama katibu wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya. Nchi zetu za Afrika Mashariki kwa maana ya Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, Sudan Kusini na Kongo pamoja na taifa letu la Tanzania, tuna tishio. Hapa jirani zetu Uganda tayari kuna ugonjwa wa Ebola. Ugonjwa huu ni ugonjwa hatari, nisikilize vizuri tutamaliza. Ni ugonjwa ambao ukiupata, katika kila watu 100 ambao wanaweza kupata ugonjwa huo, anayeweza kupona ni mmoja au wawili. Sasa tumepata mtihani mwingine mkubwa, na mimi kama kiongozi wa serikali nataka niliseme hili. Ugonjwa huu ni hatari na una dalili nyingi: kutokwa damu kila sehemu, kupata joto kali sana lisilo la kawaida, kutapika na maumivu ya misuli. Nitumie nafasi hii kutangaza vituo ambavyo tumetenga kama serikali. Lakini kabla ya kuzungumza vituo tulivyotenga, ikitokea umemuona mwananchi yoyote au mtoto au mtu yoyote ana dalili hizo, na waomba mtoe taarifa mapema sana. Kwanza unaweza kutoa taarifa kwa mkuu wa wilaya au viongozi wa serikali walio hapa, taarifa kwa daktari, kwa muuguzi.
Lakini haimaanishi dalili zile ndiyo Ebola yenyewe. Kwa Tanzania bado tuko salama na ugonjwa huu bado haujaingia nchini Tanzania. Lakini tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu Uganda na Tanzania ni karibu. Kwa hiyo tujiepushe na mambo yafuatayo. Kwanza, tujiepushe sana sasa hivi kugusa popo. Ugonjwa huu unaambukizwa kwa kugusa popo au wanyama wa porini. Lakini tujiepushe pia na kula matunda ambayo yameliwa au kumegwa na ndege au wanyama. Tuendelee kuzingatia usafi, hasa kunawa mikono. Nitumie nafasi hii kuwaagiza viongozi wote wa serikali mlio hapa na kuwaomba viongozi wa dini. Viongozi wa dini siwezi kuwaagiza, ni kuwaomba mrudishe ule utaratibu wa kunawa mikono kama enzi za ule ugonjwa wa nini uliopita. Kila taasisi ya shule, misikiti, makanisa, majumbani kwetu, turudishe ule utaratibu wa kuweka maji tiririka. Lakini pia tuepushe kugusana mikono wala kusalimiana kwa kushikana mikono. Lakini niwaombe viongozi wa dini, kabla ya kuanza ibada zetu, kama ni Waislamu au Wakristo, tutenge dakika walau 5 mpaka 10 za kutoa elimu. Shehe wangu ni shahidi. Leo tulikuwa na kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya na tumelizungumza vizuri sana. Kwa hiyo niwaombe hapo wote tulio hapo, tuko hatarini kwa sababu Uganda iko karibu. Sasa mnashangaa, sasa dasa nazungumza tena mambo ya Ebola. Mimi na mkuu wa wilaya ndio wawakilishi wa rais. Kipande chote cha wilaya Monduli Mama Samia ametukabidhi ni pamoja na ulinzi na nini na usalama. Sasa niwaulize wana mahafali, ina maana gani tukasherekea hapa sherehe halafu tukaangamia kwa ugonjwa wa Ebola? Kwa hiyo ni vizuri pia tuseme yanayoendelea. Kwa hiyo tumekubaliana sasa kwamba walimu wote mlio hapa, wakuu wa shule, muhakikishe pia tahadhari zinawekwa kwa watoto wote wa shule za awali, shule za msingi, shule za sekondari na kwenye mikusanyiko. Kwa Monduli ikitokea bahati mbaya, hatuombei mtu amepata Ebola, hatuombei kabisa, au amepata dalili hizo, ukanda huu wa tarafa ya Manyara Makuyuni atapelekwa Karatu. Nisikilize vizuri, ni kitu very serious. Lakini ukanda huu kuelekea Monduli mjini na Loksale na maeneo mengine watapelekwa Moshono, kwa sababu mgonjwa yule akishapatikana huwezi kumgusa. Tuombe Mungu kweli kweli, nazungumza kama kiongozi wa serikali, balaa hili lisituguse. Nitatoa mfano, Mheshimiwa Gavana. Mgonjwa mmoja akipatikana, na tuombe Mungu isitokee, anatakiwa kuhudumiwa na madaktari 14 na wauguzi 30. Mgonjwa mmoja, na mgonjwa yule, wale madaktari na wahudumu watapishana kwa masaa manane manane. Tumtie moyo wa rais wetu na viongozi wetu, lakini tuchukue hivi ninavyozungumza hapa kwamba tuwe makini. Lakini mgonjwa huyu anapotumia gari lile haliwezi kutumika tena. Sasa tuna uwezo kiasi gani? Kumbuka taifa letu bado ni taifa linaloendelea, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kwa juhudi zetu pamoja na kwa kuchukua tahadhari, tutashinda vita hii. Nitumie nafasi hii kuwatoa hofu na kuwaondoa taharuki. Isije ukaona mtu ana dosari tu ndogo ndogo ukaanza kutahamaki. Kikubwa ni taarifa. Tutatafuta utaratibu mzuri pia wa kushughulika na watu wanaosafiri kwenye nchi hizi. Taarifa tulizonazo pia Monduli, kuna wafanyabiashara wanakwenda Uganda, wako wa mifugo, wako wafanyabiashara wengine wa kawaida, lakini kuna watoto wetu wanaosoma wapi? Uganda.
Tunajaribu kuwasiliana na Mheshimiwa Rais na Wizara ya Mambo ya Nje na Diplomasia na Masuala ya Ushirikiano wa Kimataifa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kubaini na balozi wetu wa Uganda kule, kubaini sasa hivi Watanzania wanaoishi Uganda ni wangapi, lakini vile vile wanaosoma kule ni wangapi, lakini vile vile wafanyabiashara, na kuangalia uwezekano. Tunashauriana na Mheshimiwa Rais kwamba je, hawa wanafunzi wetu tuwarudishe au tutumie utaratibu gani? Haya yote mtataarifiwa. Kwa hiyo tujiepushe sana na tuwe makini sana. Lakini agizo la mwisho ambalo limetolewa leo, kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya Monduli imejigawa kwenye makundi matatu. Shehe, wewe ni shahidi. Shehe wetu ana busara sana, pamoja na kina Mzee Gulam, naomba tuwapigie makofi. Tumekuwa tunawatumia sana. Kamati ya ulinzi na usalama of course inaundwa na wanajeshi watupu, lakini tunachukua pia raia wenye busara akiwemo shehe. Shehe inuka, inuka shehe wangu. Huyu naye tuko naye kwenye kamati, tumemwalika atusaidie busara zake na viongozi wengine wa Kikristo. Naomba ukae katika hili swala la Ebola. Kwa hiyo kamati ya ulinzi na usalama imejigawa makundi matatu. Kundi la kwanza litashughulikia tarafa ya Kisongo. Kundi la pili litashughulikia tarafa ya Makuyuni, na kundi la tatu la kamati ya ulinzi na usalama litashughulikia tarafa ya Manyara. Kwamba tutashirikiana na wataalamu wa idara ya afya kupita kutoa elimu, halafu elimu ile sasa katika ngazi ya tarafa itashushwa kwenye ngazi ya kata, ngazi ya kata itashushwa kwenye ngazi ya vijiji, ngazi ya vijiji itashusha kwenye mitaa na mitaa itashusha kwenye vitongoji. Niwatoe hofu, niwatoe taharuki, lakini kama mwakilishi wa rais nilitaka niliseme hili kwamba tunalo janga ambalo tayari wenzetu wa Uganda wanapambana nalo. Lakini ukiacha hii, turudi sasa kwenye mahafali yetu kwamba tunaposherehekea shughuli kama hii tuchukue tahadhari ya usalama kuhusu ugonjwa huu ambao haujaingia nchini, hakuna mgonjwa wowote, na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tunaamini ugonjwa huu hautafika Tanzania na haujawahi kufika Tanzania tangu uhuru. Kwa hiyo tumuombe Mungu atatusaidia. Baada ya kusema hayo, narudia tena maelekezo haya niliyoyatoa kuhusu Ebola, wote tuyachukue, tuyafanyie kazi, tuhakikishe tunaieneza haraka sana elimu hii, na inapotokea changamoto tupige simu haraka ili tuweze kudhibiti tatizo hili. Na washukuru tena kwa mara nyingine viongozi wote wa meza kuu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mvula, umenifundisha mambo mengi mimi kama mimi na ofisi yetu ya mkuu wa wilaya. Umekuwa mtu mwema, huchoki, pamoja na kijana wako nani huyu Naso. Jamani, Naso tumpigie makofi. Ni kijana mtulivu na mnyenyekevu. Bwana Naso, nakutabiria utafika mbali ndugu yangu. Wote walimu hapa MIC, viongozi wote naibu wetu hapa, tunakuombea upone haraka, na wote ambao tuko hapa. Nimefurahi mmekuja, mnisamehe, najua njaa inauma kidogo, lakini nilitaka tuyazungumze haya. Niwatanie na wale wanaovaa jezi ya njano. Jana saa 3 usiku mambo hayakwenda vizuri. Namuona na rafiki yangu yeye anavaa nguo nyekundu hapa. Naona mambo yake yalienda vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza. Natumia nafasi hii sasa kutangaza kwamba mahafali haya nimeyafungua na niko tayari sasa kugawa vyeti. Asanteni sana. Mungu awabariki. Mheshimiwa Gulam, mkurugenzi wetu wa taasisi hii ya Khatamul, shehe wangu wa wilaya na msaidizi wake, Mheshimiwa DC wetu mstaafu, ndugu zangu viongozi wote wa serikali mlio hapa na akina mama wote. Leo tulikuja hapa kwenye mahafali na siku ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, lakini nimepewa kazi ya kuzindua rasmi mradi huu wa maji. Naomba kwanza, kabla hatujaendelea, Tumshangilie sana Mr. Gulam kwa kazi nzuri ya maendeleo anayoifanya hapa Nanja na Mti Mmoja. Tumpigie makofi na vigelegele. Ni mtu mwema sana, anapenda watu, anasaidia sana serikali katika kutatua matatizo na changamoto na kero za wananchi. Hongera sana Mr. Gulam. Na mimi kwa kazi nzuri hii unayoifanya nitamfikishia taarifa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, na hakika wewe ni mdau mzuri sana wa maendeleo. Wewe na taasisi yako, wananchi pamoja na viongozi wa dini na wote mlio kwenye hadhara hii, tuendelee kushirikiana hivi. Ninachowaomba ndugu zangu, tuhakikishe kwamba mradi huu tunautumia vizuri, tunautunza vizuri, na anachokifanya Mr. Gulam anafanya kazi nzuri ya kuunga mkono juhudi za serikali. Kuhusu uhaba wa maji kwa sasa kwenye wilaya ya Monduli, tuvute subira kidogo. Kuna mradi mkubwa zaidi wa maji unakuja utakaogharimu mabilioni ya fedha utakaotokea Arusha, na msemaji wa serikali mmemsikia hivi karibuni alifika Arusha, na kwamba maji hayo sasa yatasukumwa kwenye wilaya zote za mkoa wa Arusha, zikiwemo zile za pembezoni, zile za wafugaji, Longido, Monduli, Ngorongoro, Karatu na maeneo kama hayo. Kwa hiyo nitumie tena nafasi hii kuwaomba ndugu zangu watu wa Nanja, ndugu zangu watu wa Mti Mmoja, maji ni uhai na maji ni ukombozi. Tuendelee kuyatumia vizuri, lakini vile vile tuchukue tahadhari hapa barabarani hapa, tuhakikishe hatuvuki barabara bila utaratibu, na tunapovuka barabara, ndugu yangu Mheshimiwa Gulam na uongozi wa shule hii, tuwe na umakini ili kulinda afya za watoto wetu. Asanteni sana.